Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Dar es Salaam Tanzanite TV? Na leo hii nimekusogezea moja kati ya nyimbo bora zaidi zilizoimbwa katika fainali zote za kombe la dunia mpaka sasa. Lakini kabla sijakusogezea, nikukumbushe tu wewe ambaye haujawahi kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Dar es Salaam Tanzanite TV, hivyo fanya kusubscribe, kulike, bila kusahau kushare, lakini pia kuandika maoni yako katika eneo la comments. Mimi ni Ibrahim Mohamed. Wimbo nambari 1 ulikwenda kwa jina la Waka Waka ulioimbwa na msanii Shakira katika fainali zote za kombe la dunia katika mwaka 2010 nchini Afrika ya Kusini. Wimbo nambari 2 ni Waving Flag ulioimbwa na msanii Kainan Abdi Warsame. Alizaliwa Februari mosi mwaka 1978 nchini Somalia. Kutokana na mazingira ya vita ikawalazimu yeye na wazazi wake kuhamia nchini Canada. Wimbo huu ulifanywa kuwa pendwa katika sherehe zote za kombe la dunia nchini Afrika ya Kusini kwa mwaka 2010. Wimbo nambari 3 ni Magic in Air ulioimbwa na kundi la muziki kutoka nchini Ivory Coast lililokuwa likiitwa Magic System lililoanzishwa mwaka 1996. Wimbo Magic in Air ulitumika kama wimbo wa promotion katika kombe la dunia la FIFA 2014 lililofanyika nchini Brazil. Wimbo nambari 4 uliitwa Time of Our Life. Wimbo huu uliimbwa na mwimbaji David Corey wa Marekani. Ulikuwa ni sehemu promotion za kampeni za kombe la dunia mwaka 2010, hasa ulitumika kama Coca-Cola. Haya Haya au Better Together uliimbwa katika kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Huu wimbo uliimbwa na wasanii watatu, Davido kutoka nchini Nigeria, Aisha kutoka nchini Qatar na rapa Chin Baby kutoka nchini Marekani. Alhabo, wimbo ulioimbwa kwa ajili ya kombe la dunia la mwaka 2022 nchini Qatar. Wimbo huu ulitumiwa katika sherehe za ufunguzi wa mashindano hayo. Wimbo huu uliimbwa na wasanii wawili, James kutoka nchini Congo na msanii Ozuma kutoka nchini Kwateriki.